Baada ya kamati kuu kujifungia kwa siku tatu mfululizo katika vikao vya ndani vya kujadili mwelekeo wa chama, hatimaye viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA wanaibuka katika kikao na waandishi wa habari kueleza yaliyojiri. Mwenyekiti wa chama hicho Taifa Freeman Mbowe anaeleza baadhi ya maazimio hayo baada ya vikao hivyo katika mpango walioita Azimio la Mtwara.
Wiki ya maandamano ambayo itafanyika katika makao makuu ya mikoa yote nchi nzima yatakayoanza tarehe 22 hadi tarehe 30 mwezi Aprili mwaka 2024. Narudia, sasa tunaingia katika hatua ya pili itakayohusisha wiki ya maandamano katika makao makuu ya mikoa yote nchi nzima yatakayoanza tarehe 22 mwezi wa Aprili hadi tarehe 30 mwezi wa Aprili mwaka huu.
Aidha, Mbowe anasema maandamano hayo si tu kwa ajili ya wanachama wa CHADEMA wa Tanzania pekee, bali hata wale waliopo nchi za nje.
Kamati kuu inaagiza wanachama wetu waliopo duniani, waliopo katika mabara yote duniani, bara la Asia, nchi mbalimbali za Kiafrika, bara la Ulaya, bara la Amerika, ambao kwa kifupi tunawatambua kama diaspora, nao wajiandae kufanya maandamano makubwa katika miji yote mikubwa duniani kuifahamisha Tanzania kuna ubakaji mkubwa wa demokrasia, na ili jumuiya ya kimataifa itambue mateso wanayowapata Watanzania. Tutaandamana Umoja wa Mataifa, tutaandamana London, tutaandamana Berlin, Jerumani, tutaandamana Tokyo, Japan, tutaandamana China katika miji mbalimbali, tutaandamana South Africa, tutaandamana Nairobi, tutaandamana Ufaransa, Paris, na tutaandamana maeneo mengi ya dunia yetu,
Katika hatua nyingine, Mbowe akaeleza juu ya tamko ambalo amepanga kulitoa Machi 8 mwaka huu katika kilele cha maadhimisho ya siku ya wanawake duniani kuhusu suala la bima ya afya.
kwa sababu wamama wao wenyewe ni watu ambao wako wanaumizwa, kwa sababu wana mambo mengi yanayohitaji masuala ya bima, uzazi na kila kitu. Hawa ndio wanaotunza watoto. Wababa tunayajua haya, lakini hatuyajui kuliko kina mama. Na sisi kama chama tumesema tutatoa tamko la chama kuhusiana na hili sakata linaloendelea la bima katika siku ya wanawake duniani ambayo itaadhimishwa rasmi na chama chetu Dodoma tarehe 8 kesho kutwa, na mimi nitakuwa kwenye mkutano ule, nitatoa position na tamko rasmi la chama kuhusiana na bima ya afya katika nchi yetu na mgogoro unaoendelea.
CHADEMA walianza maandamano katika jiji la Dar es Salaam, Mwanza, Mbeya kisha jiji la Arusha. Mwandaji wa habari hii ni Juma Mohamed na msimulizi ni mimi Ramla Msali. Tafadhali endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook, Instagram, Twitter pamoja na TikTok kwa jina la Khomein TV, lakini pia endelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Khomein TV ili uwe wa kwanza kufikiwa na habari zetu.